Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji unayesikiliza kwa muda huu, kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu, mtume na nabii wa Agano Jipya Castory Masolo, natokea huduma ya Holy Messianic Ministry. Niko ndani ya jiji la Dar es Salaam hapa Mbezi Makabe. Muda huu nataka nizungumze na wewe kwa habari ya uaminifu. Naomba uwashe data yako, naomba mwambie rafiki yako kwamba wakati huu mtume na nabii wa Agano Jipya yuko hewani, basi na yeye aweze kushiriki ujumbe huu wakati huu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nizungumzie kwa habari ya uaminifu. Eneo la uaminifu limekuwa likiwasumbua watu wengi sana kwenye maisha yao. Sio watu wa hali ya chini tu, ni watu wa tabaka mbalimbali. Hata tunakuta wakati mwingine viongozi wa nchi wanakosa kuwa waaminifu. Hata tunakuta wakati mwingine viongozi wa dini wanakosa uaminifu. Hilo ni tatizo kubwa sana. Na uaminifu unapoondoka, maana ndani ya taifa, kwa mfano ndani ya taifa uaminifu unapoondoka viongozi, taifa hilo linakuwa mbali na Mungu. Uaminifu unapoondoka ndani ya watumishi wa Mungu, kanisa linakuwa mbali na Mungu, kwa sababu Mungu hafanyi kazi na watu ambao sio waaminifu. Mungu anafanya kazi na watu walio waaminifu. Na uaminifu ni jambo la msingi sana kwenye maisha yako. Wengi wamekosa uaminifu, hata kwenye ndoa tu, watu wengi sio waaminifu. Kwenye biashara, watu wengi wamekosa uaminifu. Kwenye kazi, mahali ulipoajiriwa, mahali ulipojiajiri, watu wengi wamekosa uaminifu. Na ndio maana unaona kila sekta ndani ya serikali kuna vitengo vinaitwa vitengo vya uadilifu. Hilo jambo litakuwa halina nguvu kama endapo watu wake watakosa uaminifu, kwa sababu hata yule anayekaa kwenye kitengo cha uadilifu, yeye mwenyewe ni mwadilifu. Maana huwezi ukawa mwadilifu kama wewe hujaweza kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa uaminifu, maana yake umejitenga mbali na uso wa Mungu, umejitenga mbali na upendo wa Mungu. Na hii ndiyo changamoto kubwa sana. Leo tuna watumishi wa Mungu wakubwa wamekosa kitu kinachoitwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hasara kubwa inayotupata pale tunapokosa uaminifu ni kuwa mbali na Mungu. Mtu yeyote ambaye hana uaminifu hawezi kuwa karibu na Mungu. Hata kama alikuwa muombaji mzuri, hata kama alikuwa anahudhuria ibada vizuri, hata kama alikuwa mtoaji mzuri, lakini anapofika kwenye eneo dhambi ya kukosa uaminifu, hapo hapo anakaa mbali na uso wa Mungu. Hapo anakaa mbali na uso wa Mungu. Naomba siku ya leo, mpenzi msikilizaji unanifuatilia, hebu jaribu kumwomba Mungu akupe roho ya uaminifu ili uwe karibu naye. Jaribu kumwambia. Yesu akawaambia wanafunzi wake, akasema, usipokuwa mwaminifu kwa mali ya uzalimu, je, utaweza kuwa mwaminifu kwa mali yako mwenyewe? Maana alikuwa anamaanisha kama vitu vya watu wengine hutakuwa na uaminifu navyo, je, vitu vyako mwenyewe utakuwa na uaminifu navyo? Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana akusaidie unapopata roho ya uaminifu. Nataka nikwambie, unajisogeza karibu na uso wa Mungu, unajisogeza karibu na uwepo wa Mungu, unajisogeza karibu na kusikilizwa na Mungu. Daudi anazungumza kwenye ile Zaburi ya 145 mstari wa 18 pale, nitasoma hii mstari miwili, 18 na 19. Anasema Bwana yu karibu na wote wamwitao kwa uaminifu. Kumbe Mungu hawezi kuwa karibu na wale wanaomuita bila uaminifu. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu ili afanye kazi yake, anafanya kazi na watu walio waaminifu. Akimwambia nenda pale, atakwenda kwa wakati. Akimwambia fanya hiki, atafanya kwa wakati. Akimwambia tekeleza hili, atatekeleza kwa wakati. Mungu hawezi kufanya kazi na mtu ambaye sio mwaminifu. Anaweza akamwambia jambo leo akalifanya baada ya miezi miwili, wewe sio mwaminifu. Kweli umefanya, lakini muda uliofanya sio muda ambao mlipatana na Mungu. Tuje eneo dogo tu, Wakristo wengi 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 kwenye eneo la kuwahi kwenye ibada, wao sio waaminifu. Lakini kwenye eneo la kutaka kutoka kwenye ibada, hapo wanapambana watoke haraka kwa wakati. Utasikia ibada inaanza saa 2:30, mtu anakuja saa 3, mwingine anakuja saa 4, mwingine anakuja saa 5 kasoro, mwingine anakuja saa 5. Sasa yeye anataka Mungu awe mwaminifu kumjibu kwenye ibada, wakati yeye mwenyewe tu kufika ibadani hajafika kwa wakati. Mungu atusaidie. Hapa maandiko yanaeleza kwamba Mungu anakuwa karibu na wale wanaomuita kwa uaminifu. Kwenye utumishi wako ukitaka umuone Mungu, jaribu kuwa mwaminifu. Kwenye wito wako ukitaka kumuona Mungu, jaribu kuwa mwaminifu. Kwenye biashara yako ukitaka umuone Mungu, jaribu kuwa mwaminifu.
Kwenye ndoa yako ukitaka umuone Mungu, jaribu kuwa mwaminifu. Kwenye kazi yako ukitaka umuone Mungu, jaribu kuwa mwaminifu. Unapokuwa mwaminifu, Mungu hawi mbali na wewe. Mungu wakati wote anakuwa karibu yako. Sawa sawa na hili neno anasema Bwana yu karibu na wote wamuitao kwa uaminifu. Maana yake Mungu anataka waaminifu. Taifa linapopata watu waaminifu lazima lifanikiwe. Taifa linapopata viongozi waaminifu lazima lifanikiwe. Kanisa linapopata viongozi waaminifu lazima uweza wa Mungu utembee. Hatutakuwa na haja ya kuwaambia watu vitu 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 vitu. Tutawaambia watu Yesu anaokoa. Tutawaambia watu Yesu anaponya. Tutawaambia watu Yesu anabariki, kwa sababu sisi wenyewe ametubariki. Sisi wenyewe ametuokoa. Sasa leo tunawaambia watu Yesu anaokoa wakati wewe mwenyewe hujaokoka. Jaribu kubadilika siku ya leo. Kupitia ujumbe huu jaribu kubadilika mama, jaribu kubadilika dada yangu, jaribu kubadilika kaka yangu, jaribu kubadilika baba. Ukibadilika, nataka nikwambie Mungu hatakuacha. Mungu hatakupungukia chakula. Mungu hatakupungukia chochote unachokiomba kutoka kwake. Lengo na jambo la msingi ili Mungu awe karibu yako, kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mwaminifu, Mungu anaenda kukuinua. Unapokuwa mwaminifu, Mungu anaenda kukubariki. Unapokuwa mwaminifu, Mungu anaenda kukuongezea. Ulikuwa na vichache, Mungu anakupatia vingi. Ni kama wale watu waliopewa talanta. Mwingine alipewa talanta 5, mwingine alipewa talanta 2, mwingine alipewa talanta 1. Yule wa talanta 5 akawa mwaminifu akazalisha akapata talanta 10. Na yule wa talanta 2 akawa mwaminifu akazalisha akapata talanta 4. Lakini yule wa talanta 1 akakosa uaminifu akaifukia. Usifukie talanta uliyopewa. Izalishe hiyo talanta uliyopewa. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari ule wa 19 anasema atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Kumbe unapokuwa mwaminifu, Mungu yuko tayari kusikia kilio chako, Mungu yuko tayari kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ushike huu ujumbe, naomba Mungu akusaidie kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Baada ya muda mfupi utaniambia, mtume na nabii wa Agano Jipya, hakika lile somo ulilonifundisha siku ile, yale ulionieleza siku ile, nimeanza kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu, naona ndoa yangu imepona. Nimeanza kuwa mwaminifu kwenye biashara yangu, naona biashara yangu imeongezeka. Nimeanza kuwa mwaminifu kwa watoto wangu, naona kila kitu kinakwenda vizuri. Nataka nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie katika hilo. Mungu akusaidie kukuweka katika hali ya uaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, pokea roho ya uaminifu kwenye maisha yako. Pokea roho ya uaminifu kwenye kazi yako. Pokea roho ya kuwa mwaminifu kwenye biashara yako. Pokea roho ya kuwa mwaminifu mahali pale ulipoajiriwa katika jina la Yesu. Pokea roho ya kuwa mwaminifu kwenye huduma yako. Pokea roho ya kuwa mwaminifu kwenye utumishi wako katika jina la Yesu. Nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha hapa Holy Messianic Ministry. Siku ya Jumatano kama leo tunakuwa na ibada ya mafundisho inaanza saa 10 mpaka saa 12. Ijumaa tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi kwa watu wote, na ibada hiyo inaanza saa 10 mpaka saa 12:30. Jumapili tunakuwa na ibada inaanza saa 2:30 mpaka saa 7 mchana, hiyo ibada ya asubuhi. Na saa 10 jioni mpaka saa 12 tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi kwa watu wa dini zote, watu wa madhehebu yote. Ninakukaribisha mpendwa wangu, njoo ukutane na Yesu mtenda miujiza. Njoo ukutane na Yesu atakutimizia hatima yako. Njoo ukutane na Yesu atakayekutoa hapo ulipo na kukupeleka hatua nyingine. Unapokuwa mwaminifu hutabaki hapo. Umebaki hapo kwa sababu ya kukosa uaminifu. Lakini leo shika ujumbe huu, nenda kautende kazi. Shalom, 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 shalom. Naomba usisahau kusubscribe, naomba usisahau kulike, naomba usisahau kushare, naomba usisahau kucomment. Ushare kwa ajili ya watu wengine. Unaweza ukatuma ujumbe kwa watu kadha wa kadha wa kadha, wakipona utukufu ni kwa Bwana. Amen. Barikiwa sana sana sana. Mungu wangu akulinde na akutunze. Damu ya Yesu ikufunike. Sema amen, amen. Tuonane tena wakati mwingine mahali hapa hapa. Amen. Shalom, shalom, shalom.